Hehehehehe. Leo baridi imekuwa kai. Mwadhani tutawezana na hii maneno? Hmm? Na mimi ndo nimesota. Nashangaa nitatoa wapi pesa kimimi Wanjeri. Kai. Hmm? Huyo ni mtoto shule, university. Hmm? Unaye ni kasupu, lazima nimlipe pesa yake. Siwezi kaa bila. We? Hiyo simu yangu inalilia wapi sasa? Katuruturu. Ah, aha. Wakiogothe ndo wananikumbuka. Ukiona akinikumbuka kuna kitu anataka. Mi najuanga Wakiogothe sana. Kwanza wakiwa na Mama Njoki venye siku hizi wamekuwa wakininyamazia, najua kuna kitu wanataka. Ha? Wakiogothe? Eh. Mi hata sitaki kusalimika kwa sababu nyinyi mlishikana na Wanjoki. Si makelele ya asubuhi, unisikize kwanza. Si wewe ndio umenipigia, na kama hutaki kusikia ukate simu. Haya, mlishikana na Wanjoki, si ndio? Haya, mkasema Wanjeri hakuna kitu anafanyanga, hatusaidiangi. Mkachukuana na Wanjoki, mkaenda mkafunguliana duka. Ile pesa mlikula ya chama, mliniambia? Hata mwezi niambia, hata mwezi niita. Hmm? Nilipitia hapo ndo nikawapata, nikawaona tu, nikaambiwa na mama mwingine mlishafungua duka. Eh? Kutoka hiyo siku yote, eh? Sasa ndio umenipigia. Haya, nipe maoni yako. Ama toa, sema chenye unataka kusema. Kwani duka ilisota? We, mi ebu msinipe stress na hii asubuhi yote. Eh. Mi msikuja kwangu. Msikuja kwa sababu kutoka hiyo siku mlishikana, mkaniongelelea, mkaenda mkafungua duka, hamjawahi nipigia simu, hamjawahi kuja huku kwangu kutembea, hamjawahi fanya nini ama nini, si ndio? Si mliona Mama Njeri kazi yake tu ni mushene, kazi yake hasaidiangi. Sasa unanipigia simu nikutolee pesa wapi? Mimi ndo nimekuwa nini? Nimekuwa nini accountant ndo nipate pesa. Eh. Mm. Mm. Hehehehe. We, yani mlichukua loan ya chama na bado mkachukua, mlikula pesa alafu mkachukua loan. Ebu nipe hiyo maneno. Ebu juu wewe ndo umeleta, wewe ndo muleti. Ebu nipe. Mhm. Sasa unaona, mimi nawaambianga mnakuja mnaniuliza kitu. Kwa sababu hiyo pesa yenye mlikula ya chama, mngetafuta kitu mtafanya na hiyo pesa. Lakini nyinyi mlikula pesa, mkaenda mkafungua nini, mkaenda mkachukua loan, mkafungua duka, mkajiekelelea duka ya pesa mingi na stock ya pesa mingi yenye hamngeweza kulipa. Eh? Sasa saa hii mnakimbizwa na chama. Unaona hata mwezi niambie hiyo maneno, ha? Nitaongea wapi? Kwanza hata umefanya vizuri kunipia juu sasa nitaiongea vizuri sana. Hebu kwanza kata hiyo simu, mmenikasirisha. Mnanipigia simu kuniomba pesa afu unaniambia nitaenda kuongea maneno. Haya, sasa utafanya hivi. Yeah? Niko na deal. Siku hizi nasaidia wamama sana sana, eh? Na kama uko in kwa hii deal, ni wewe na Mama Njoki peke yake. Nataka mjue hii maneno. Na nataka tuongee hapa saa hii, ndo kama uko in uniambie tujitayarishe. Next week tuende. Sawa? Haya, deal iko hivi. Eh? Haya, unaona huku Zimbabwe? Eh, huko kuna venye mnaenda mnapeleka vidole then mnapewa pesa. Si hivyo utakata simu ama nikuambie venye ninasema? Ninasema aje, mnaenda mnapeleka vidole, mnaenda na wewe, tunaenda na wewe. Tunaenda tunapeleka miguu yako inakatwa. Ikishakatwa vidole za miguu, si za mikono, za mikono si unatumia, za miguu zinakusaidianga na nini? Ukivaa viatu kuna mtu anaonanga ume nini? Umekatwa uko na vidole, zinakusaidianga na nini? Na unaweza tembea vizuri bila. So tuende kwanza. Ukatwe wewe na Wanjoki. Kwanza hii kidole kubwa ni 4 point kitu. Sasa unapiga nduru ya nini? Haya, we kaa na kucha zako na vidole zako. Haya. Sasa mimi nilimwapigia picha nikawatumia. Wakaniambia zangu ni smart sana, hawataki hizo smart. Kuna venye wanatengeneza hizo zenye si mzuri, kuna ile kitu wanafanya nazo. Sasa wewe ni kujua, unataka kujua venye wanafanya ama ni pesa unataka? Sasa ndo nilikuwa nakuambia Unaenda kwanza zako, unajua wewe kwanza ni mnono, zako kwanza ni mzuri sana. Juu unaona ni nono, unajua zinapimwa na kg. Ikiekelewa hiyo kubwa hapo inaonekana eh? Sasa hiyo tutapata hata more than 4 point, unaona? Alafu unaona ile kucha yako ile huko mwisho venye inakaanga hivi ni kama imeng'ethia hivi. Eh? Umeona? Eh, hiyo sasa. Kwanza sasa ndo tutapata pesa mingi. Wanataka kucha vidole zenye zinakaa vibaya kabisa. Kwanza zako na za Wanjoki. Eh? Kwanza zikiweza kombainiwa, alafu ujue mimi nakula 50-50. Mguu moja ni yangu, mguu moja ni yako. Tukienda juu mimi ndo naenda nionyeshe watu, mimi ndo nawalipia transport. Hata alafu watu hawalipi transport. Watu wanashuherera. Unaona hizi maroli zipita. Tunashuherera huko nyuma. Tunaenda nazo. Tukiona kama tunakaribia mahali kuna watu wanatuona, tunaingia ndani, tunajificha. Sijaenda lakini si ninaongea na wao kwa simu. Haya sasa ile kitu nilikuwa nataka ni tu agree ni 50-50 tukishafika huko. Na tusifike ukatae kukatwa. Unakatwa miguu hata nini unafanyanga nayo, nini inaonyeshananga, na hata unaweza kuwa unashinda na viatu. Si umeniomba advice ya pesa, si unataka pesa? Hebu fanya hesabu ya mguu moja, juu moja ni yangu. Hebu fanya hesabu ya mguu yako. Haya, ukishachukua mguu yako kama 4 point, ingine upate 6 point, ingine upate 3 point, ingine upate hii. Hebu fanya hiyo hesabu yote uone utakuwa na pesa ngapi. Huku utarudi ununue magari, ununue manyumba, ukae vizuri, hata watu washangae umefanya nini. Na mimi msikuja kuambia watu ati mimi ndo ninafanya. Mimi ujue nimewasaidia na mimi ndo nawapeleka. Ukijifanya kichwa ujipeleke shauri yako, utaenda ukatwe na utalipwa. Si mimi ndo nawachanuanga, ndo maana nawaambia Mama Njeri ndo kusema. Mama Njeri ndo anajuanga kila kitu. Sasa wewe shida ni zangu zikatwe ama nizifanywe nini? Kwa nini unashinda ukiniuliza na zako na zako? Si mimi nikupeleke kwanza msaidike, si ndio mko na shida ya pesa? Mimi sina shida ya pesa. Kama ningekuwa nazo ningeenda nikatwe, lakini waliniambia zangu hapana. Zangu si wana anaenda manicure na pedicure na kila kitu na zote pamoja nafanyiwa kwa miguu. Natengenezwa vizuri. Si wana zangu venye zinakanga. Walisema hawataki. Afu wanataka nono kama yako. Wanataka zenye zinakaa zimeng'ethia hivi kama zako. Hauoni, takuja kukuonyesha venye zimeng'ethia. Si unajua venye zinakanga. Sikushambi, sinakwambia ukweli. So uongee na Wanjoki. Muagree. Mkisha agree mkuje. Na msikuje kwangu mimi. Kwa sababu kutoka sasa mpate pesa hizo hamkuwahi kuja kwangu. Mniambie tupatane hata kama nina hapo mahutini. Kale kagutu kahuti kenye kako na pale, tupatane hapo. Tuongee, nitakuja hata na karatasi tusaini hiyo agreement. Ni usaini wewe na Wanjoki, tupange hata kama ni hiyo siku ingine. Tuende, nitaonyesha mahali hizo lori ziugojewa. Tupande huko nyuma. Na mbebe nguo, tunaweza kaa siku mbili. Tukirudi, mnarudi na pesa, miguu hamna vidole, lakini mtarudi na pesa. Na mimi hata nikwambie Wakiogothe nisisikie ukitoka hapo unaenda uambie Wanjoki, uambie sijui wa mama wa chama, uambie sijui nani, nikuja nianze kuambia mimi ndo nauza vidole. Unasikia? Mimi nimekwambia juu ninakusaidia. Najua hunyamazangi, hiyo mdomo yako hainyamazangi. Wewe najua unyamazangi. Mimi usinilete ati kushinda ukisema sijui anasema tuuze vidole ndo tuni. Kama hutaki mambo ya vidole, wewe zima simu na uende unyamaze, ujue venye mtalipa hiyo pesa. Kama unataka uongee na Wanjoki, mnipigie simu. Mniambie tuliona hivi na hivi ndio vizuri, tuende. Si wewe ndio umenipigia kuniuliza mambo ya nini? Naongea na ukali kwa sababu, haya, mkaendanga chama. Si ndio? Mkaongea na Share Lady. Pesa yenu ikakombainiwa, ukapewa pesa mkiwa na Wanjoki pamoja. Mkachukua nini loan. Si ndio? Si mlikuwa mnajifanya nyinyi ndio financial stability. Mkaenda nayo, mkaenda mkafungua kiduka, si ndio? Wanjeri ngo haezi ambiwa. Na mimi ati ndo nasema mimi ndo beshte yenu, mimi ndo naraukanga kwako asubuhi Wakiogothe, kila siku asubuhi kukupea zenye ziko Itura. Yaani wewe haujaipitwa na 411 za huku. Haya, mimi nikakaa nikashangaa kwani Wakiogothe na Wanjoki walienda wapi? Nikakuja kwako mara mbili nikapata uyuko. Sikupata mtu. Nikiwa nikipitia tu hivyo tu Mong'etho, nikaanga hii duka nani amefungua? Kukaribia hivi Wanjeri na Wanjoki na Wakiogothes. Nikashanga ai nini wanafanya hapa ndani? Nikawapata mkitoanisha stock. Nikaenda nikauliza huyo neighbor yenu, he? Nani walifungua hapa? Kaambia ni hao wamama wawili, hao ndo wamefungua hapa, hao ndo sasa kusema siku hizi. He? Guy, ushaishikwa na shock? Mimi nishikwa na shock nikashindwa kutembea. Nikajiuliza, hey, Wanjeri, hawa ni marafiki unakuwa nao ama ni nini? Yaani mliona Wanjeri haezi kazi. Mkaona Wanjeri hata akili hana.
Na ndo mnaniambianga tu WANJERI kuja hapo tukopeshe hiyo akili yenu. Na wacha nikwambie nitakuwa nawalipisha akili yangu. Na wakopeshanga na ninawapea akili na hamjai nirudishia. Kwanza unajua akili yangu inaenda ikikuanga ndogo ndogo. Juu ya venye mnashinda mkikuja utupie akili yako hapa utuambie venye tutafanya, eh? Hiyo siku mkajua WANJERI akili yake imeisha. Si hatuwezi nini, hatuwezi muuliza kitu. Eh? Mimi nikaenda nyumbani nikajinyamazia. Wakiogothe ushaisikia nikikupigia simu? Uliza Wanjoki kama nishaimpigia simu. Kwako ushainiona nikikuja? Sasa imepata shida. WANJERI, wacha tupie akili yake. WANJERI, wacha afanye nini, eh? Mimi wacha nikwambie, mi am not returned nini? Inaitwa aje? Mi am not returned person. Ati mwenye mkizunguka huko mnakumbuka mnarudi. Mnasikia? Kama mnataka tuwe vizuri, muende tu niwapeleke mkatwe kucha, mnigawie 50-50, tunagawana 50, kila kidole nachukua 50. Actually hata ni mguu mmoja. Mguu mmoja ni yangu, mguu ingine ni yako. Tuende mkatwe, tukuje turudiane vizuri. Na kama kuna kitu mnataka kufanya, mnanieleza. Mimi mnajua mimi ndo nini, mimi ndo the naitangwa the rada. Mi ndo nakuanga pale mbele. Mi ndo nawaongozanga. Kila kitu mi ndo najuanga. Mnajua mimi ni thomed. Mimi ni thomed na niliwaambia hivyo. Mimi ni thomed na ni kila kitu mkitaka, eh? Mimi nakuanga number 1. So, ami msinilete. Na kama mnataka, Wakiogothe wacha nikuambie, na hivyo ndo nimekuambia. Kama unataka uniambie by leo tujitayarishe. Kama hamtaki hiyo maneno nisisikie na mtu. Ujue ndo wa kwanza nimeambia. Wale wamama wengine nimesaidia hata si wa huku. Nimesaidia watu wa nchi za nje, watu wa Tanzania, watu wa USA, watu wengi sana sana wananipigia tu simu na wapeleka. Na waambilia kwanza, hata nikuambilia juu mtu akiwa USA haizi kuja Kenya ati nimpeleke. Huyo namwambilia na ninapata pesa yangu. So mimi sijasota. Nyinyi mkitaka mambo ya kusota, shauri yenu. Na mkitaka kusota kabisa kabisa, msiende. Ni sawa? Haya. Lakini ukisema napiga makelele shauri yako. Sio ndio umenipigia, si credit ni yako, si ukate. Haya. Mniambie. Haya. Haka kamama nako sijui kana kaanga aje. Stress. Kwa nini wewe ukatwi? Eh? Kwa nini? Na ndo amenipigia simu ako na mashida za pesa. Kai. Na siwakubali yake. Unajua akiweza kubali vile naweza furahia. Unajua naweza pata pesa ya kulipa kasheri, kulipia kasheri shule, afu nipate pesa ya kulipa kasupu. Eh? Afu he. Unaona wakiweza enda wakati wanipe hiyo share. Mimi kwanza najua mimi ndo nitawapeleka huko na sijui hata ni wapi, hata sijui watu wanaenda aje. Lakini mimi Mama Njeri juu huwa sishindwi na kitu. Nitaenda na wao, wakikatwa kidole nachukua pesa. Nichukue kwanza zangu. Afu sasa tukitoka hapo kila mtu kivyake, mimi nikuje nitoke huku hii town. Nihamie, sijui nitahamia wapi. Sijui nihamie USA ama nihamie wapi. Tuta research, tuhamie huko, eh? Tununue kila kitu mpya, gari WANJERI is driving. Hata siguziki. Utu tumama situkubali. Twende tukate. Mimi yangu siwezi, oh, mimi nikatwe. Ndo nifike mbinguni Mungu aniulize nini nilikupea nini vidole ulipeleka wapi? Hata kama atatupea mili mpya. We, mimi wacha nikipewa mpya niwe na ile mzee ndo i-exchange. Utu tumama tukubali. Kwanza wacha kwanza hata nichukue hii kitabu. Nataka niandike hapa. Niandike venye mtu anaandikanga, inaitangwa aje? Hiyo kitu mtu anaandikanga afu hapa chini nibakishe signature, niandike signature, niandike I Dutch have signed a sign. I Wakiogothe have signed a sign. Sasa tukishaenda huko hata wakikuja kuniletea shida baadaye, nitaambia polisi walisign. Si unaona walisign, walikubali kwenda kukatwa. Afu mimi nitawaruka. Unaona kuna mahali tunalipa fare ati tuko na receipt tulienda huko. So mimi nitaambia polisi mimi sijui kama walijikata, mimi sijui. Watanitambua. Utu tumama tunataka ukakijua bei nataka pesa. Mimi kwanza nimesota. Hata sitaki wakuje huku kwangu kwa sababu sina hata kitu ya kukula, sina nini. Mungu asaidie. Utu tumama nato tutanijua.